Wakati mzee mmoja alikuwa akijisaidia porini, kwa bahati mbaya aligundua kitu kilichokuwa kimejificha kwenye nyasi. Alipoangalia vizuri, aliona kama ni ndege mdogo, lakini hapana, kilikuwa na mabawa yenye manyoya, kikionekana kama mchanganyiko wa ndege na binadamu. Kilikuwa kimevutia sana. Mzee huyo alihisi mapenzi ya dhati na alitamani kama angeweza kumlea. Alipiga kelele angani mara kadhaa akiuliza, kuna mtu anahitaji ndege huyu? Lakini hakuna aliyejibu, hivyo alifurahi na kumchukua yule kiumbe nyumbani. Mke wake, Sua, alishangaa na kufurahia. Ingawa hawakujua ni aina gani ya kiumbe, Sua alileta sahani ya matunda, akaweka kitambaa na kutengeneza kiota kidogo kwa ajili ya mgeni wao. Kwa kuwa wanandoa hao walikuwa wameoana kwa miaka mingi bila kupata mtoto, siku chache zilizopita walikuwa wameomba mbinguni wabarikiwe na mtoto. Sasa haidhuru kama ni mtu au ndege, ni kiumbe mrembo. Hivyo waliamua kumlea kama mtoto wao na wakampa jina Yanami. Sua alipombeba tu yule kiumbe, alianza kunyonya kidole chake kwa hamu, dhahiri alikuwa na njaa sana. Haraka Sua alileta mililita 500 za maziwa yenye kalsiamu nyingi na kumpa chupa mbili kubwa. Kiumbe huyo mdogo hatimaye alilala kwa amani. Usiku huo, mzee alikumbuka kuwa mtoto wao hakuwa na nguo. Hivyo kesho yake, Sua alikata nguo za mdoli wao wa nyumbani na kushona gauni jipya zuri kwa ajili yake. Mzee naye alivunja baiskeli ya mdoli na begi la kusafiria na kuunda gari la mtoto kwa mikono yake kwa ajili ya Yanami. Hatimaye, wazee hao waliweza kumpeleka kwa matembezi shambani. Lakini kwa bahati nzuri, Sua alimhifadhi kwa wakati, kwani kama watu wangegundua kuwa ana mabawa, ingekuwa shida kubwa. Cha kushangaza, baada ya usiku mmoja tu, kiumbe huyo alikuwa mara nyingi zaidi kwa ukubwa. Alianza kurukaruka huku na kule, mara nyingine akipiga mabawa kana kwamba anataka kuruka. Zaidi ya hayo, alipenda sana kukaa juu ya banda la kuku, akiwatazama na kuiga sauti zao kwa upole. Baada ya Sua kugundua tabia hiyo, alianza kumfundisha kuzungumza kama binadamu. Lakini kwa ajabu, Yanami angeweza kuiga sauti za vifaranga na bata, lakini hakuweza kusema mama. Mchana kutwa alikuwa akitoa sauti zisizoeleweka za ndege. Ingawa hakuweza kusema, alileta furaha kubwa kwa wazee hao. Miezi michache baadaye, tabia zisizotarajiwa za Yanami ziliwachanganya wazee hao. Siku moja alipokuwa juu ya kabati, aliona buibui mwenye sumu chini. Mama alidhani alikuwa ameogopa, lakini ghafla Yanami aliruka kutoka juu na kumrukia buibui, kisha akamla mzima. Kuanzia siku hiyo, baada ya kuonja chakula kibichi, hakutaka tena chakula kilichopikwa. Kwa ajili ya afya ya mtoto, Sua hakuwa na njia nyingine ila kumtafutia vijimeza vya porini vilivyochachuka, Will Speedy Strips. Yanami aliviona na kuvifurahia, alivila kwa ladha sana. Hili lilidhihirisha kuwa kiumbe huyo alikuwa na tabia zaidi za ndege, lakini wazee hawakumchukia kwa sababu hiyo. Walimpenda hata zaidi. Siku moja waliamua kumpeleka mgahawani walipokuwa wanapanga kula kuku waliopikwa na uyoga. Ghafla, mpishi alipita akiwa amebeba kuku wa porini. Papo hapo, Yanami alianza kutokwa mate. Kwa hofu kuwa angeleta shida, Sua alimpeleka haraka bafuni kumficha. Lakini baada ya muda alipoifungua mlango wa bafu, alishangaa sana, kilichokuwa kimebaki chooni ni jozi tu ya viatu vidogo vyekundu. Kiumbe kile kidogo kilikuwa tayari kimetoweka kupitia dirisha. Wakati huo, Yan Songma alikuwa akiruka angani pamoja na kundi la ndege pori, Majimaji. Lakini kwa kuwa ilikuwa mara yake ya kwanza kuruka, alichoka haraka na kuanguka kutoka angani. Kwa bahati nzuri, Yan Songma aliangukia juu ya kitanda laini bila kuumia kabisa. Wazee wale waliomlea walihangaika sana, wakidhani kuwa alikuwa ameruka kuelekea kaskazini pamoja na ndege wale, hivyo walipanda treni kuelekea kusini kumtafuta. Wakati huo huo, msichana mdogo aliingia chumbani na kumwona Yan Songma akiwa na mbawa. Kwa moyo wake usio na hatia, alidhani alikuwa malaika. Ingawa hawakuelewana kwa lugha, wasichana hao wawili waliokuwa na moyo safi walikuwa marafiki wa haraka. Msichana yule mdogo aliweza kuelewa kwa kiasi fulani kile ambacho Yan Songma alimaanisha na akamletea mayai kutoka nyumbani. Wakati huo baba yake alipanda juu kwa haraka na yule msichana alimhifadhi Yan Songma chini ya kitanda kwa haraka na hakugunduliwa. Katika siku zilizofuata, Yan Songma aliendelea kujifunza kwa bidii na hatimaye alijua kusawazisha mwili wake akiwa hewani. Kufikia sasa aliweza kuruka hadi juu ya mti wenye urefu wa mita 100 na kulala huko. Siku hiyo hiyo, wanandoa waliokuwa wakimtafuta walizunguka dunia nzima na hatimaye wakafika eneo hilo.
Walipomwona Yan Songma akiwa bado amelala juu ya mti, mioyo yao iliyokuwa imejaa wasiwasi ilitulizwa. Walikaa kimya chini ya mti wakingoja aamke. Lakini kwa mshangao, walipokuwa wameshtuka kidogo, Yan Songma alikuwa tayari ameruka kwenda kucheza bila wao kugundua. Ilionekana alikuwa ameona kundi la bata pori na akaamua kujiunga nao. Kile ambacho hakujua ni kwamba hatari ilikuwa inamkaribia. Kiumbe huyu mdogo wa ajabu alikuwa mzuri sana, na bata pori wale waliomzunguka walijua kwamba msichana huyu hakuwa mmoja wao. Bila kusema neno, wote walimshambulia. Kwa muda mfupi, Yan Songma alipatwa na mshangao na hakuweza kujitetea kwani alikuwa bado hana uzoefu mkubwa wa kuruka na alikuwa peke yake. Hakuwafikia kwa uwezo wale bata pori. Alishindwa haraka na akaanguka chini. Kwa bahati nzuri, aliangukia juu ya mnara wa saa mjini. Tukio hili lilishuhudiwa na wakazi wa mji huo. Yan Songma akiwa na jeraha kwenye bawa lake na asiyeweza kuruka tena, alikwama juu ya mnara huo. Wakazi wa mji waliwaita waokoaji kumsaidia kushuka. Wakati huo huo, wale wazee waliomlea pia waliwasili. Mmoja wao, Juanma, aliamini kuwa hofu yake ya urefu ndiyo iliyosababisha kushindwa kwa zoezi la kuokoa, hivyo aliamua kuungana na wazee kumtafuta Yan Songma. Wakifuata mwelekeo wa bata pori, walijiandaa kuingia msituni. Wakati huo, Yan Songma alikuwa amepiga magoti karibu na dirisha, akiwaangalia ndege waliokuwa kwenye miti, kana kwamba alitamani kuwa kama wao. Ndipo ilipogundulika kuwa kulikuwa na wawindaji karibu waliokuwa wakimpiga risasi ndege. Waliposikia milio ya bunduki, waligeuka kuangalia na wakaona joho la buluu likianguka kwenye kisima. Walikimbilia huko haraka kwenda kuangalia kilichotokea. Ilikuwa ni kanzu ambayo Tua alikuwa ameishonea Yanami. Walidhani kuwa alikuwa ameanguka kwenye kisima, lakini waliposhuka kwenda kuangalia hawakuona Yanami. Hii ilimaanisha kuwa hakuwa ameumia. Ili kumtafuta Yanami, wenza hao waliinuka haraka na kupanda punda wao mdogo, wakavaa darubini yao ya nguvu 8 na kuanza kuwafuata ndege angani, wakiwafuatilia hadi walipofika ufukweni mwa bahari. Kupitia darubini yao ya nguvu 8, Sua hatimaye alimuona Yanami, lakini Yanami hakuwaona wenza hao. Kwa kishindo cha nguvu, aliruka kuelekea baharini akijiandaa kuvuka Atlantiki. Kwa huzuni, wenza hao walilazimika kukaa kimya kando ya bahari, wakiomba kwa bidii kwamba mdogo wao asianguke baharini. Lakini kilichowatisha zaidi ndicho kilichotokea. Upepo mkali na wa ghafla ulimchukua Yanami na kumtupa moja kwa moja ndani ya bahari. Mzee aliogopa sana, akaingia baharini kwa haraka. Kwa bahati nzuri, Yanami alirudishwa na mawimbi akiwa amemeza tu mate machache ya maji ya bahari, lakini hakuwa ameumia. Hivyo ndivyo Yanami alivyorudishwa nyumbani kwa usalama na wenza hao. Sua alicheza kwa furaha na kuandaa meza iliyojaa mapishi ya wadudu kwa ajili ya kusherehekea. Hata hivyo, katika siku zilizofuata, Yanami alionekana kuwa mwenye huzuni na hali ya kuchoka kila mara. Usiku huo, alipotazama ndege wakiruka huru angani kupitia dirisha, alianza kuhisi msisimko tena, alitamani kuruka nje. Lakini dirisha lilimzuia, hakuweza kuruka. Sua alipomwona, alionekana kuelewa jambo fulani, labda, ikilinganishwa na upendo wao, kilicho muhimu zaidi kwa mtoto huyo mdogo kilikuwa ni uhuru. Hivyo basi, siku iliyofuata, wenza hao walimpeleka Yanami ukingoni mwa mwamba. Sua alimbusu Yanami kwa mara ya mwisho alipokuwa anamwaga machozi. Baada ya kuagana kwa kifupi, kwa nguvu walimrusha hewani, wakimwachilia huru katika mazingira ya asili.